Welcome.
Asante.
Manze sura kapoa. Wa.
Thank you.
Posta ikufanyi justice. Posta ikufanyi justice. Welcome to IRIE Vybz, man.
I give thanks.
I love your voice.
Thank you.
Hebu leo ni interview, mimi sema mimi niko msanii. Hebu ni interview kidogo.
Wataka nikuinterview na Kijamaika ama yetu tu?
Kidogo tu. Ah, no, hii tunachapa nayo saa hii. Kipato utanitupisha rada. Ni interview kidogo, 2 minutes. Hata mimi nisikia msanii.
So tell us who you are and where you're from.
I'm Kartella Maicy. I'm from Kanairo.
Wow, you have a beautiful smile.
Oh, guy.
Oh my gosh.
Guys, mimi ni kama natoka soko. Welcome Khaqi kabisa.
Thank you, thank you.
Uko poa?
Niko fiti?
What inspired you jina Khaqi?
Nikiwaga high school nilikuwa napenda kufanya ma freestyle sana. So kuna mrasta fulani hivi alimaliza shule mbele yetu, sasa akakuja, alikuwa anashinda akiniambia niko form 1, utakuja kuwa star mbigi wewe, nakwambia hata Fatu ushindaga umevaa khaki suit. So wase wakaanza kuniita khaki suit, khaki suit, khaki suit, khaki suit. So nikasema hiyo jina acha tu niichukue tu Khaqi, lakini siongezea suit.
Khaqi. Na Gideon Buti na kuwaga kama ni Khaqi peke yake.
Yeah, man.
By the way, I love your music. I'm your fan.
Thank you. Thank you.
Nani amekuinfluence hapa reggae, kucheza reggae?
Naweza sema budangu alikuwa anakula doba sana sana.
Budako anaitwa nani?
My late father anaitwa Justus, alidedi kitambo.
Iza.
So yeye ndo alikuwaga ameni-inspire sana kula doba. Alikuwaga tunatoka shule ananiambia, hebu sikiza hii. This time tulikuwa tunatumia zile vinyl. Sijui kama unakumbuka zile ma vinyl disc.
Amini Gen Z.
Yeah, so alikuwaga anaweka za Gregory, za Peter Tosh, za Bob. Sa nikaishiki kusikiza tu hizo vitu. So time naingia high school nilikuwa napata wase wakienda entani, mimi naambiwa wewe ndio DJ. Wewe ndio DJ, wewe ndio unatuselect. Sasa kutoka hiyo siku tu nikaanzaga kupenda doba like for good yani. So kutoka huku nje kufanya ma MC kidogo, kuandika music, then siku moja nikaanza kucheza guitar, nikasikia nimekuwa msanii tu.
Ukaanzia hapo. Talking about that, journey yako ya usanii ilianzia wapi Khaqi?
Nikaanzia hapo. Naweza sema ilianzia high school, nilikuwaga choir na band. Yeah.
Eh?
Nilikuwaga choir.
I say.
Yeah.
Hebu tupatie freestyle ya kwaya. Si ulikuwa kwaya?
Sasa ndaima nataka niimbe rumba kwa reggae show.
Imba. Uninyunyuzie maji.
Maji. Yeah.
So journey yako ilianzia high school.
Ilianza high school na so after hapo nikatoka nje nikakuwa drama, nilikuwa msee anapiga drums mbaya.
All right.
So kupiga drums nikajoinigi maband kadhaa. So kuna siku moja vocalist hakuwa. Nikaambiwa, juu wewe unakuwaga na vishasha za kuimba, so ushikilie leo. Nikashikilia na wasee walibambika sana. So after hiyo day nikasema naichukulia like nasema sasa imekuwa like since 2017 ndo nilianza solo career, but before hapo nilikuwa tu kwa band tu.
Ulikuwa unaimba kwa band.
Yeah.
Wacha nikuulize Khaqi, kwa reggae industry, wewe unapenda nani anakuinfluence sana?
Yeah.
Ulikuwa unasikiza umesema Peter Tosh, Freddie McGregor ama Gregory Isaacs. Nani anakuinfluence sahi?
Yeah. Naweza sema wase kadhaa.
Nani hao? Hebu tupatie hiyo lineup.
Mtu wa kwanza kabisa ni Shamir.
Unajua kuna vile uko na resemblance na Shamir.
Watu wengi wameniambia sana.
Yes.
Yeah, a lot of people wameniambia, hey, wewe ni bro yake ama nini?
We, Shamir my guy, manze. Shamir ni mtu wangu wa power. Big up on yourself. Shamir ni vile avangi kaki.
Bala.
Tungekuwa tunashamuita hapa Shamir wa kaki suit.
By the way, hata leo tulikuwa na tribute ya Bob Marley pale Gecko. Unajua kila mtu aliona post yangu akaniambia, gotea huo mrembo. Ukifika gotea Kartella.
Hello!
Nakwambia najua sasa wote wana watch.
Kwa hivyo unanijua hapo nje.
Mbaya.
Walai.
Mbaya.
Oh, guys, I love you so much, guys.
Mbaya.
Khaqi, hauna any relationship na Shamir?
Yeah.
Like hakuna.
Zi. Sisi hakuna.
Totally hakuna. Itabidi muda wako atupatie sisi.
Wala niache kirada ni gani?
So nani amekuinspire? Umesema umeanza Shamir hapa Kenya.
Shamir, and then kuna time nilikuwa privileged kumeet na Konshens.
Okay. Wow.
Nilikuwa kwa hiyo band. Unakumbuka ile time Konshens alikamigi Kenya Carnival, hiyo time nilikuwa kwa hiyo band yake yenye ilikuwa inapiga.
Yes.
So alikuwa ananiambia, kuna venye tu una drop vocals na you are standing out.
There's something about you.
Yeah, juu alikuja hata hakuwa anateseka kutifundisha lyrics, mimi nilikuwa nishashika. Like sasa alikuwa zile za like, wewe kuna venye una drop lyrics sana. Yeye alafu Taras pia. Natel, si unamjua Natel ule, yeah, and then Jakiwa hata kama ako ndani.
But ni msee mdope sana.
You love love.
Love, yeah.
Oh.
Yeah.
What keeps you motivated?
I can say God.
Umeokoka?
Mi siwezi sema nimeokoka, naweza sema tu napenda God.
When I'm spiritual.
Kinda.
Ah, okay.
But I'm more of a realistic person. So mi huseekigi strength from the Most High kila siku. Juu kukua kwa journey ya music si rahisi. A lot of people will hate you, watakufinyilia chini, but you have to keep going. Juu ndio destiny yako. Ukiacha we ni nothing, unajua? Yeah.
So let me ask you, Khaqi, hapa kwenye unaimba love, unaimba lovers, unaimba dancehall?
Yeah.
Yeah, umeimba mpaka dancehall.
Yeah.
Mbona umechagua hiyo genre ya kuimba lovers? Unajua kuna watu wakiingia lovers ni lovers, wakiingia dancehall ni dancehall. Like mbona umechagua kufanya multiple hizo mangoma umefanya kadhaa?
So actually the reason as to why nilichagua reggae na dancehall, it's that hiyo genre ni timeless. Once ukisha stand out, ni hard sana ufail. It's very hard. You become so legendary uki stay focused na uki maintain hapo kwa hiyo spot. Unlike other genres. Genres zingine unasiaga we ni mkali lakini kuna mtu ametokea stima hata kukuliko, unajua.
Wanasema upcoming Daila
Ndo amekuzima yani hata usikikage yani. Lakini unajua kwa reggae kila msee ako na style yake. So unaweza pata kuna msee leo anasema hata hatukusikiza playlist ya Don Carlos. Like Don Carlos, Culture, Bunny Wailer, wote wako sawa but they have different tastes. Sasa unapata gawa setu hakuna competition. They just stand out. Unlike other genres. Genres zingine manze unasikiaga tu, ubweli kama kafunika industry sijui nini.
inakuwa kama moto ya gazeti inawaka.
Manze inawaka alafu inaisha manze.
Nini nakufanya wewe pale umaintain kuko pale? Unajua kwa number one it's very easy vile unasema unapata hizi genre zingine anakam anawaka anazimika.
Yeah. Yeah.
So for you, what keeps you, nini nakufanya umaintain hapo top? Nini nakufanya umaintain hapo? Consistency gani inakuweka hapo top?
Naweza sema nilizaliwa mtu weird sana. Mi husikiaga instruments kwa kichwa.
Wewe ni wa mwezi gani? Which month?
Mi ni Scorpio, mi ni October. October baby. Hata actually birthday yangu ni on Thursday.
Manu tafadhali, unasema ni on Thursday. Unakuwa vipi on Thursday?
On Thursday. Nitakuwa tu my area. Kama ni wewe unanitafuta wallahi niko my area.
Ndakupeleka, I'll treat you on Thursday. I'll treat you on Thursday.
Oh, thank you.
After. By the way, Khaqi, I'm telling you this on national TV.
Yeah, man.
I'm treating you on Thursday. Thursday mimi nakuaga pale Quiver Eastland.
Thank you.
So if you come, I'm gonna treat you. Utafurahia.
Ndakuja.
Vulai. Utakuja?
Ndakam.
Promise?
Promise.
Ukibant na kunywa dreadi.
Walai.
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 Any album you're working on right now?
Yeah, ni nawakia nakuwaga na album inajiita Turntable, so nafanya Turntable 2. The last album sikuwa na a lot of knowledge. I was just learning myself in the music industry, but this time I have a lot of knowledge ya marketing na kila kitu, so I trust God that vitu zitaenda poa venye zinafaa kwa hii album inakam.
All right. Any collaborations?
Many, niko na collabo na Natel by the way.
Okay.
Ikidrop hiyo hata ikidrop na cha music.
Kwa nini uache?
It's very bad.
Hey!
It will mash up the place.
Umesema ni mbaya?
Yeah, ni very bad.
Wiz, hiyo ngoma ya Khaqi na Natel, tafadhali.
Yeah, man.
Tukianza show tunaanza nayo.
Yeah.
All right? Nataka make sure ukiitoa upatie DJ wangu Wiz na selector.
Wiz ni boys wangu mbaya.
Kwani Khaqi usimsifu, tunajua Wiz, tunajua tabia yake. Usimsifu bure.
Walai.
Amesema aliyeko hapa kama ambassador of Kenyan reggae. Asai, but usimsifu.
Bana.
Please, we want that. Any other collaborations zingine apart from Natel?
Niko na collabo na Shamir na Frankie D.
Ai!
Yeah.
Goja.
It's fire.
Goja. Goja.
It's fire.
Kwani mnamuaje? Shamir Frankie D Khaqi?
Yeah, it's going to be massive.
No. Hiyo nayo ni stima.
Actually, I have this coming show inajiita Art of Reggae. Inakuwaga show yangu ya live reggae na art. Mimi hukuwaga pia msanii wa kuchora. So wasanii mbaya.
Unajua kuchora? Unachora saba, unachora picha, unachora.
Zote hadi kuchoreana.
We!
Yeah, man.
Alright, inakuwaga wapi hiyo shughuli?
Inakuwaga Ronga, mimi ni msee wa Ronga.
Hey, diaspora.
Mbaya.
I'm very proud. By the ni mbali, ni mbali by the
Oh. Unajua huko Rongai ukienda na mtoto akatae mambo yako unamfukuza anapatana na simba inamuuma.
Wewe unasema hivyo na watu wote wakitoka Gatao, gari inasimama Lang'ata, watu wako joy, wanunue yogurt, wanunue nini.
Waone simba lakini warthog ndio mingi kwa street.
Manze.
Alright, ako Garonga wapi ndio tuone kama tutatembea.
Inakuwaga Ronga place inaitwa Masai Lodge.
I know Masai Lodge.
Yeah, kuna place huko ndani inaitwa Rusty Caverns. So hii show inajiita Art of Reggae. Naleta all Kenyan reggae artists. Kutakuwa na Gravity Band, Shamira atakuwa, Frankie D.
I think I've seen the poster.
Yeah. So itakuwa ina go down hii Saturday.
Imetoka.
Na pray sana tu weather ikuwe fiti junior the whole night.
All right.
So if it goes well, I give thanks to the Most High. Hata iende venye tu itaenda, I give thanks, but inakuwaga show deadly sana. Ukipata wakati unaweza pitia.
Tickets.
We usilipe, we ni mtu wangu, pitia.
No, I want to support local talent. Kaki, tunanunua tickets by the way.
Yeah.
We'll buy.
Yeah.
Mimi ukinieka Kartella, uweke Inonda, DJ Wiz, uweke Selector Eric, Tubuy tickets ni how much?
Yeah.
Tunanunua
Imagine nimewekewa rasta hii raundi very cheap. 5 punch tu peke yake.
ngapi? Punch peke yake. Nataka pia MC Ernesto Boy asikie.
Walai.
Umesema ni punch.
Punch tu.
Mr. Director, kindly Inonda on Saturday, this coming Saturday.
Hii sato tu.
Naomba tafadhali tumalize mapema ndio best. Tunataka kuingia diaspora Rongai kidogo.
Bana.
Alafu tuka support. Umesikia mtu wangu wa power Shamira ako pale. Umesema pia Frankie D.
Frankie D, alafu Waire.
Gravity.
Gravity atakuwa.
Okay.
Waire atapitia.
Atapitia.
Atapitia, amesema lazima akam.
Sasa pia hapo weka Kartella Maicy anapitia.
Bana. Lazima hapo niunde poster nijichoche, superstar wangu anapitia.
Mapema sana. Well, alright, Kaki, umesema na collabo.
Thank you.
Collabo umefanya na Taylor?
Shamir na Frankie D.
Shamir? Okay.
Yeah, there's a lot is coming. Tawa surprise vibaya sana.
All right. So nataka tuongelee show yako ya Sato and then tukimalizia parting shot yako ikuwe ni aje, utuambie kama uko na mtu ama wewe ni mtu wa watu.
Yeah. Yeah.
Hiyo kicheko hiyo. Hiyo kicheko Kaki. Eh?
Ona.
Tuongelee show yako ya Sato.
Aya. Sasa so last time Warasta waliteta.
Ambia wasee tickets wanabai wapi, wanapata wapi ama kwa gate?
Warasta hawapendi kugonga research walai. Walisema hii story ya ticket sasa bana inatusumbua akili bana.
Ngoja, rudia point, rudia point. Ati Warasta alisema nini?
Warasta hawapendi kugonga research bana. Wanasema hii story ya ticket sasa sijui naandika majina zangu sijui nini bro, na sasa nikiakiwa sasa.
Aha.
Sasa nikamwambia hii raundi wewe utalipa tu kwa gate.
Ah, kwa hivyo ni kwa gate. 500 bob.
Ukikaa mnalipa kwa gate, lakini unaweza lipa via kuna till number kwa hiyo poster and then una save tu wako ka message ukikaa mtu unakaa mko umeingia. Last time hiyo ticket sasa na nini ilisumbua sana wase. Nikajua wenyewe Warasta haki tunafaa tupige tu knowledge fulani.
Ilisumbua Warasta. Hey, Warasta bana, Warasta manze.
Yeah.
Anyway, tukimalizia mtu yangu ya power, uko na mtu?
Azi sina.
Walai.
Walai sina.
I say. Inonda kidogo ni kama nitakuwa nimetoka mimi nilikuwaga supermarket, mimi sikuwa soko. Niko pale kwa shelf. Kwa hivyo Kaki unasema watu watume CV.
Si watu, we tuma.
Shika hizi. Umesema nifanye nini?
We tuma, si watu.
Mapema. Lakini nikikamronga tafadhali usinifukuze nje usiku.
Wapi?
Nikulwe na simba na warthog.
Wapi?
Kaki tafadhali.
Huko tu ukiniacha tu navutia tu lioness moja. Kuna dem ananisumbua.
Thank you so much Kaki.
Thank you too.
Tupatane Saturday, umesema Masai Lodge, Rongai.
Yeah, yeah.
Tickets ni 500. VIP kama niko na best yangu anaitwa Skofu. VIP analipa how much?
We kama nitakupanga, nimekwambia we ni special.
Unanipanga?
Nakupanga tu kivyako tu ya.
Walai.
Yeah man.
Tupatie basi freestyle tukimalizia Kaki.
Aya.
Alafu DJ Wiz unaingia pale kwenye machine. Tupige mambo na by the way unakaa poa Kaki. You look amazing.
Thank you. I appreciate.
Ambia Mokoro akupeleke na rada kama wewe na Shamir kuna vile there's a 90% unafanana na Shamir mbaya.
Bana kuna venye.
By the way mnachukua na Shamir. Well, Wiz rudi kwa machine.
Yeah man.
Tupige freestyle Kaki, alafu tutakuwa tukimalizia tuki welcome MC Ernesto Boy.
Yeah man. Nataka uchague topic na kupigia freestyle yako.
Nipigie love. Niambie unani like kwani?
Aya.
Niambie unani like.
Kamera zote ziniangalie by the way. Yes sir. I met this girl, Kartella Maicy, inside the television. She tell me that She was looking for a person and was perfectly so single. Yeah. I love her smile, I love her beauty, I love the way she looks at me.
Oh.
Akidungezo digaga ananionea 18. I love in her. Yeah. Ulinirolia weed na soda nikavuta nikambao.
Wachia hapo, oh my God.
Hello.
Unafanya na blush guy. Unajua mimi ni gangster.
Uh-oh.
Sasa mimi ni gangster kidogo. But anyway, we DJ Wiz, enda ufanye kazi.
Bana.
Wiz, shida yako pia unazubaa na huu ni chali. Huu ni chali, kwani we rada ulijoin Forex? Yeah, massive and good. This is IRIE Vybz each and every single Saturday 10:30 mpaka Alumbu Yeza. And tonight Khaqi.
Yeah, man.
Tumesema Thursday tunapatana, Saturday tunapatana.
Yeah. Yeah, na siku mbili.
Mapema ndio best. So Selector Rick, bring it down.
Vile inafaa.
And.